Wakazi wa Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, waliandamana kulalamikia ukosefu wa maji na dawa katika hospitali hiyo. Maandamano hayo yalitatiza kwa muda shughuli za kawaida katika hospitali hiyo. Wenyeji hao walilalamikia hali duni ya matibabu kwenye kituo hicho cha afya. Hata hivyo, gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago ametaka wenyeji kutoigiza siasa katika suala hilo nzima.
We are giving the MCAs of Uasin Gishu County an ultimatum of 10 days to impeach waziri wa maradhi. Huyo ni waziri wa maradhi.
Mimi nilijifungulia hapa penye nimesimama na watchman ndiye alinizalisha hapa.
Saa hii nimekuwa affected. Ona vile mdomo imekauka. Ninakunywa maji kama ng'ombe. Na ni kwa ajili ya viongozi tuliwachagua watufanyie nini?
DPP Noordin Haji, EACC wakuje wachunguze kabisa. Hizo ikuje kwa hiyo hospitali ichunguze vitu yenye iko. Unaona hata hospitali inataka kuanguka. Ona vitu zimemea juu na mnasema hospitali inafanya kazi.
Sasa sisi tuko watu ya Western ama tuko watu ya Uasin Gishu? Kila tukikonjeka tu ni Western. Hata ukikuja kujifungua, ukitaka tu ujifungue kwa usalama ni Western. Ukitaka utibiwe vizuri ni Western.
Kama dawa fulani imeisha, because hakuna vile tutasema tu dawa yote imeisha. Unajua, in management of hypertension and diabetes tunatumia dawa aina mingi, na haiwezi kusemekana dawa zote zimeisha safari moja.